Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kuandaa skonzi za ndizi mbivu. Nitasaga ndizi kwenye blender tatu nitaweka. Nitaweka yai, nitaweka sukari, nitaweka na hamira pakti 2. Kisha nitachanganya. Nikishachanganya nitaweka maziwa, nitachanganya tena. Kisha nitaweka unga wa ngano. Nikiweka unga, nitaweka mdalasini wa unga, nitaweka na chumvi. Kisha nitaanza kukanda. Hamira nimetumia kijiko 1 cha chakula, yale mapakiti mawili ni kijiko 1 cha chakula. Unga nimepima gramu 600. Kwa hiyo niliweka kidogo, mwingine nikaweka pembeni. Nitaongeza unga mwingine, nitaendelea kukanda. Pia kuhusu vipimo, ukiwa unaangalia video chini, angalia na huwa naandika vipimo vyote kwa usahihi kabisa. Nitaendelea kukanda mpaka unga wangu ushikane vizuri. Ukishashikana, nitasafisha sehemu hiyo, nitaweka unga, nitaweka bata. Kama mnakumbuka kwenye unga sikuweka mafuta. Unaweza kutumia bata au Blue Band au mafuta yoyote yale ambayo unaweza kupata kwa urahisi. Nitakanda kwa kupigapiga kwa muda wa dakika 10. Jamani, kukanda unga ni kazi kwa mkono. Kwa hiyo hapo sio kama nakanda dakika 10 mfululizo. Nakanda huku natulia, nakanda huku natulia. Nitakanda mpaka unga wangu uwe mlaini, lakini haushiki sana kwenye mikono, yani haunati sana. Kama hivyo. Unga wangu upo tayari, chombo changu nilikipaka mafuta, nitapaka mafuta juu tena kidogo, kisha nitaufunika. Nitauweka sehemu ya joto, nitauacha kwa muda wa dakika 40. Hapo nimefunika, dakika 40 zimepita, nimefunua, unga wetu umeumuka vizuri. Nitaukanda nitoe hewa iliyoingia ndani. Nitahakikisha natoa hewa yote. Ili kupata skonzi zilizo sawa, natumia mzani. Nimeweka kwenye gram, naweka sahani yangu, naweka 0, naanza kupima donge langu. Kila donge lilikuwa gramu 124. Aya, lile donge nachukua, natengeneza duara hivyo. Chombo changu nilishaandaa hichi hapo. Nilishaweka karatasi, nikaweka, nikakipaka mafuta. Nitarudia kutengeneza maduara mpaka unga wangu utakapoisha. Unaweza ukatumia sufuria, mimi nimetumia hiyo chombo cha kubekia keki. Aya, nitafunika, nitaacha kwa muda wa dakika 20. Aya, hapo nimekuja kufunua madonge yangu yameshakuwa vizuri. Nitapaka maziwa juu, maziwa ya kawaida kabisa. Maziwa, kisha nitaenda kuweka kwenye oven. Hapo naweka kwenye oven. Nitabeki kwa nyuzi joto 160 kwa muda wa dakika 25. Unaona skonzi zimeshavimba, zimeshaanza kuiva. Hapo zipo tayari, nimezitoa. Unaona? Napaka bata juu. Sio lazima bata, unaweza ukapaka mafuta, hata mafuta ya kawaida tu ya alizeti ili zing'ae. Skonzi zetu ni za ndizi mbivu. Nilikuwa na ndizi zimeiva sana jamani, nina ndizi nyingi. Kwa hiyo ndo nikaamua kutengeneza mkate. Na wale watu wa mnoto mnaopenda vitu vya diet, msijali, nawaletea recipe nzuri kwa ajili ya kupungua uzito. Haya, hapo nimeshamaliza kupaka, nasubiria bata iyeyuke. Napaka kila sehemu, kila sehemu ambapo juu na kwa pembeni kidogo.
Nimeshamaliza kupaka, nitautoa kwenye sufuria hilo. Haya, nachukua kitambaa kwa sababu lilikuwa la moto, nitainamisha. Hizo sufuria za keki ukifanya tu unaona kimeshatoka. Nitaugeuza na mkate wetu upo tayari kwa kuliwa. Mkate umeiva vizuri na ulikuwa mtamu, yaani hauna sukari sana kwa sababu sipendi kuweka sukari nyingi. Hii video nilichukua jioni. Asanteni sana kuangalia video zangu wapendwa, naomba ulike, naomba ushare, naomba ucomment. Asante sana.